Ila damu yake Yesu. Hapendezewi Mungu ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sauti safi sina ila damu yake Yesu. Wala udhuru tena ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sipati patanishwa bila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sipati tumaini bila damu yake Yesu. Wema wala amani bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Yashinda ulimwengu hiyo damu yake Yesu, na kutufikisha juu hiyo damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaweza kuomba ili tuweze kuendelea na somo kwa dakika ambazo tuko nazo. Tutaweza kunyenyekea tupate ombi. Tutaomba. Baba yetu, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Tuendapo kusoma neno, zidi kutufunulia, utusaidie kuelewa nalo, na lizidi kutusaidia, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Aha, tutaweza kuingia mada inayohusiana Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea, ama Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Na kwanza tutaweza kuanzia na kitabu cha Luka 19 aya ya 10. Hiyo ndio key verse. Wakati dunia iliweza kuanguka dhambini, ama wakati tumeweza kutanga mbali, Yesu aliamua kutafuta kila mmoja, na ndivyo kwa maana hata leo sauti ya Kristo inaitana. Kuna yule amefika hapo, kitabu cha Luka 19 aya ya 10. Luka 19 aya ya 10.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kila kilichopotea.
Chukua hata yangu. Mwana wa Adamu ambaye ni Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Mwana wa Adamu ambaye ni Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Kwa maana mwanadamu wakati aliweza kuingia dhambini, kwa mujibu wa Warumi 5 Mstari wa 12. Ukisoma kitabu cha Warumi 5 aya ya 12. Mahali Warumi iko unatoka Mathayo, unaenda Marko, unaenda Luka, hivyo.
Kwa hiyo
uko mbele. Ndio.
Kama kwa mtu mmoja dhambi
Kama kwa mtu mmoja dhambi
iliingia ulimwenguni,
iliingia ulimwenguni,
na kwa dhambi hiyo
na kwa dhambi hiyo
mauti, na hivyo mauti
ikawafikia watu wote,
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kwa sababu wote wamefanya nini?
Dhambi.
Wamefanya dhambi. Hivyo kwa maana dhambi ilikuwa Luka kwanza, Luka 19 aya ya 10. Hiyo ndio fungu la kwanza tumesoma, na fungu la pili ni Warumi 5 aya ya 12. Tumeweza kuona Luka 19:10, tumeona mwana wa Adamu ambaye ni Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Kwa maana wakati mwanadamu aliweza kuingia dhambini, hiyo ama wakati dhambi iliweza kuingia kupitia mtu mmoja ambaye ni Adamu, iliweza kufikia watu wote. Na Yesu tumeona ameweza kuja kutafuta kile kilichopotea. Mungu alikusudia mwanawe kumtoa ili kila mmoja atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kitabu ni cha Yohana 3 mstari wa 16. John chapter 3 verse 16. John chapter 3 verse 16.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Ehe. John chapter 3 verse 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, endelea.
Hata akamtoa mwanawe wa pekee,
Hata akamtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu, endelea.
Ili kila mtu amwaminie asipotee,
Ili kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
Bali awe na uzima wa milele. Mtu yeyote atakayeamini Yesu ataweza kuokoka. Na hapa mada ama leseni ambayo tunayojifundisha jioni ya leo inahusiana na kutafutwa. Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea, kwa maana tuliweza kukosea na tukaweza kukimbia tukiwa tumetanguliwa na Adamu na ile dhambi yote, wanadamu wote wakaweza kurithi, na ndivyo kwa maana unaona wote wanakufa kupitia mtu mmoja. Yule dhambi iliweza kuingia, lakini kwa kupitia mtu mmoja nao watu wataweza kuokolewa. Ningeomba tuweze kuingia kitabu kile cha Mwanzo 3 mstari wa 8 na mstari wa 9. Wakati Adamu na Hawa walipochawishiwa na yule njoka ambaye ni Ibilisi, wakati walishawishiwa wakaweza kuingia dhambini. Wakati waliingia dhambini, waliweza kufungukiwa na utukufu, kwa maana wakati waliasi, ule utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunikia, uliweza kuenda mbali nao. Na hapo ndipo Mungu alikuja akiita Adamu. Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 8 na 9.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana.
Huyo ni Adamu. Wakati alikosa wakiwa na mke wake, walienda pale, walikimbia kujificha. Ehe.
Mungu akitembea bustanini wakati wa jua
Wakati wa jua
kupungua.
Hapa walisikia Bwana anatembea wakati wa jua, wakati jua liendapo kutua, wakaenda wakajificha. Kwa maana Yesu alikuwa akiwatembelea mara kwa mara pale shambani la Edeni. Wakati Adamu na Hawa walipokuwa pale shamba la Edeni, Yesu alikuwa anawatembelea. Ndivyo kwa maana unaona ilikuwa ni wakati ule wa jua kutua, yaani Jua likiwa linatua wakasikia sauti ikitembea, yani wakasikia Bwana akitembea tembea katika lile shamba la Edeni, na ndivyo wakaweza kukimbia kujificha, kwa maana walikuwa wametenda dhambi, na wakaweza kutanga mbali, na wakaona heri kuenda kujificha, kwa maana dhambi, ukiweza kutenda dhambi, yani dhamiri yenyewe inaanza kujihukumu ama ile jambo umetenda. Hivyo kwa maana ukiona mtu ameua, akifanya kitendo cha kuua, unaona mtu anatoroka anaenda mbali na mbali na mbali ili asije akaonekana. Kwa nini? Dhambi yani dhambi yenyewe ina hukumu. Ndivyo kwa maana unaona sauti ya Mungu nayo, ama Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Kwa maana pasipo Kristo hakuna wokovu kwa awaye yeyote yeyote yule, hakuna. Yaani isipokuwa Yesu pekee, hapo ndipo wokovu unaopatikana. Ningeomba endelea na huo mstari, msomaji.
Adamu na mkewe wakajificha
Adamu na mkewe wakajificha. Endelea.
kati ya miti ya bustani,
Katikati ya bustani ama miti ya bustani. Endelea.
Bwana Mungu asimuone.
Bwana Mungu asifanye nini? Asimuone. Yaani wakati anatenda dhambi anasikia Mungu anakuja, na Mungu haonani na dhambi. Hiyo anasikia sasa anakuja, yeye wao wanakimbia kujificha wakidhani Mungu hataweza kuwaona. Mungu sasa ni yani wakawa ile dhambi imewafanya wawe wajinga, hata waende wakajifiche chini ya wakajifiche kwa miti wakidhani Mungu hata waona. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo, hiyo ndio asili ya mwanadamu, ama hiyo ndio tabia ya mwanadamu. Mwanadamu wakati anapoasi, kwa maana akili inakuwa duni, anaona kama Mungu anakaa kama yeye. Kitabu cha Zaburi ya 50 mstari 21. Ndivyo kwa maana mtu anatenda dhambi anaona Mungu kama yeye. Yaani hivi unavyojifikiria ndivyo unaanza kuweka Mungu kwa viatu ambavyo huko sasa, na hiyo ni hatari ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 21.
Nasema,
Psalms 50:21 inasema nini?
ndivyo ulivyofanya nami
Ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza.
nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Walakini nitakukemea,
Walakini nitakukemea.
nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa katika Zaburi 50 mstari 21 kuna mwanadamu anatenda dhambi, anaona kama Mungu yani mwanadamu akitenda dhambi anajisaulisha, anadhani Mungu, hata Mungu anasahau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sasa sauti ya Mungu inaitana, inaitana. Kama wakati ule Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea, hata leo ile sauti ilipoitana pale shambani la Edeni ingali hata leo inaitana. Lakini kama utakubali hiyo sauti, utaweza kula pamoja na utakula mema ya nchi. Kitabu cha Isaia 1 mstari wa 18. Isaia ni 1 mstari wa 18. Isaiah chapter 1 verse 18 to 20. Isaiah chapter 1 verse 18 to 20.
Haya, ujoni tusemezane.
Ndugu, tumesoma nini?
John Pastor.
Yes. Yes, tumesoma kitabu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitabu nakumbuka hata moja.
Nimesoma vitabu vingi.
Na leo hauna maswali.
Maswali yapo, sema busy busy.
Uko busy busy tu.
Busy busy, maswali yapo.
Sawa sawa. Sasa kuwa makini. Kitabu cha Isaia 1:18, msomaji.
Haya,
Ndio.
njooni tusemezane,
Ehe. Sasa sikia, tunasoma kitabu gani?
asema Bwana.
Isaya 1:18.
Tutaachia kwa ngapi?
Sasa hata ndo yaanza.
Sawa. Rudia andiko msomaji. Kuwa makini, nataka tu uwe makini. Ukiona nikikuongelesha, nataka uwe makini ili akili isiwe mbali zaidi. Rudia Isaya 1:18 inasema nini?
Haya, njooni tusemezane,
Haya, njooni tusemezane.
asema Bwana.
Yule anayesema ni Bwana, si Daudi ama si David anayesema. Bwana Yesu asifiwe. Ni Bwana anasema, njoo tusemezane. Endelea.
Dhambi zenu
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu
sana zitakuwa nyeupe kama theluji,
Endelea.
zijapokuwa nyekundu
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
kama bendera, zitakuwa sufi,
zitakuwa
Kama
zitakuwa kama sufi.
kama sufi. Ehe.
Kama mkikubali na kuitii,
Kama mutaikubali na kuitii na kutii,
mtakula mema ya nchi.
mutakula mema ya nchi.
Bali kama mkikataa
Kama mkikataa na kuasi,
na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Mutaangamishwa kwa nini?
kwa upanga.
Kwa upanga. Mkikataa kwanza sauti ya Mungu, wakati watu wanaitwa waweze kutubu, wasemezane na Mungu, asemezane nao. Na sasa Mungu anasemezana nasi kupitia neno lake. Kama tutakubali kusikia sauti ya Mungu ikisemezana nasi ndani ya maandiko, tukikubali hayo tutaweza kula mema ya nchi. Lakini tukikataa, upanga huko tu, tutaangamizwa kwa upanga, upanga huko. Ndivyo kwa maana Mungu anataka sisi tukisikia sauti yake tuweze kunyenyekea ama tuweze kuenda sawasawa na sauti vile inavyosema. Lakini kama mtakataa, wakati mtakutana na shida, anasema mutalia, lakini hatasikia. Kitabu cha Methali 1:22, tukiendelea tuweze kumalisha na hilo andiko. Mithali ama Proverbs chapter 1:22.
Methali.
1:12. 1:22.
Enyi wajinga,
Enyi wajinga.
hata lina mtapenda ujinga?
Mstari 24, ruka hapo.
Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa.
Ako wapi yule mwingine alikuwa akisoma?
Methali 1:20
24 ama si 22 tukiendelea.
Inasema, enyi wajinga,
Ndio. Enyi wajinga.
hata lini mtapenda ujinga?
Endelea.
Na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa.
Ehe. Endelea. Ehe. Wapumbavu wanachukia maarifa. Ukiona mpumbavu hataki maarifa, na neno la Mungu ni maarifa. Endelea.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Mungu anasema tugeuke, na tuliweza kuona tuweze kutubu, tugeuke kwa ajili ya maonyo yale Mungu ametutumia kupitia maandiko yake matakatifu. Endelea.
Tazama, nitawamwagia roho yangu.
Tazama, Sikia, kama mutageuka mtubu, mutamwagiwa roho. Endelea.
Na kuwajulisheni maneno yangu.
Na kuwajulisheni maneno yangu. Endelea.
Kwa kuwa nimeitia nanyi mkakataa.
Kwa kuwa nimeita nanyi mumekataa. Sikia, kama mmeitwa na sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu ingali inaitana, kama mkikataa hiyo sauti, ni nini itaendelea, itatendeka? Msomaji, endelea.
Nimeunyoosha mkono wangu,
Nimenyosha mkono wangu
asiangalie mtu,
asiangalie mtu. Endelea.
Bali mmebatilisha shauri langu, Wala hamkutaka maonyo yangu.
Endelea. Endelea.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu.
Nami nitaseka katika siku ya msiba wenu. Msiba ni wakati changamoto umeweza kuzipitia, kwa maana umekataa kukubali neno la Mungu ama ushauri wa Mungu umeukataa. Unaambiwa wakati wa mateso yakija, nao utalia, lakini Mungu naye atajifanya haoni. Bwana Yesu asifiwe. Bali tunafaa kusikia sauti ya Mungu ikiitana ili tuweze kula mema ya nchi na mwishowe tuweze kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo naona ni dakika 3 zimebaki, ningeomba tuweze kusimama na wimbo namba 131A ama tuweze kuingia wimbo namba 151, 151, 151, tuweze kufunga na huo wimbo ili niweze kuenda darasa lingine. Wimbo namba 151.
Za Mwokozi ipo nami hufurahi, niendapo pote napo ataniongoza, kuongoza kunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Kinishika kamwe sitanung'unika, atakachoniletea ni tayari kupokea. Kuongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongoza. Nikiisha kazi chini sitakimbia mauti, kushinda ya hakika nikiongozwa na Baba. Kuongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Bwana Yesu asifiwe. Naona kama dakika already zimeisha, na kama kuna maswali yalikuwa kesho, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaweza kuendelea, si ndio? Sasa tutaweza kupata ombi ili tuweze kukamilishia hapo. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote, kwa sababu ya kutuongoza katika neno. Kwa sasa naomba tulinde usiku wote, tuendapo katika vyumba vya kulala, zidi kuwa pamoja nasi.
Mapenzi yako yazidi kutimizwa. Tusamehe makosa yote ambayo tumeweza kukutenda kwa njia moja au ingine. Utuishe, utuelimishe kwa hekima ya kimbingu, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Jioni njema mpaka tufike saa ya Baba. Kawe nasi tunapoenda katika kipindi cha uimbaji, katika sauti nzuri tulizokuimbia. Na pia tunapoingia neno lako, wacha kutuongoza na kutenda katika maisha yetu yote. Ndio tukiamini.
Amen.
Okay, song number 68. 68. Song number 68. Tumefika? Okay, na tuimbe na haraka. Sawa. Utetee Mungu duniani, utetee, tuimbe. Utetee Mungu duniani, ijapo pepo kali zavuma, mwamba ni pekee manara. Dhambi ikilemea, tusimame, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Pekee ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee haki kwa bidii, kwa moyo mnyofu wa imani, mwamba ni pekee utashinda wingi wa upotovu. Tusimame, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Pekee ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Wewe tunyamaze, mbona mnaimba hivyo? Jamani, tuwe serious, tuko kwa ibada. Itetee kweli itadumu. Tuimbe. Itetee kweli itadumu, ijapokawia itashinda. Mwamba ni pekee raha yaishapo tufani.
Tusimame, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Jamani, tuwe serious, tuko kwa ibada, sawa eh?
Ndio.
Sasa tuko kwa song number 91 na tafadhali tuimbe na haraka kiasi. Sawa eh? Song number 91. Kaa na mimi usiku tena. Tuimbe.
Kaa na mimi usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu
Masikimai, tafadhali naomba useme tuombee. Hana sauti. Okay, Diana.
Anayo.
Diana Wanjala, tafadhali. Wacha tuombe. Tuombe. Okay, tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu, tuje mbele zako Mesia, tutie shukrani kwa kutulinda katika uimbaji Baba. Baba, tuonyeshe neno lako na kanasi katulinda tamati. Naomba tukiamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kuomba ili tuweze kuendelea na neno kwa masaa ambayo ama kwa dakika ambazo tulizo nazo. Tutaweza kunyenyekea tuweze kupata ombi. Baba yetu, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Kwa wakati huu naomba tuendapo kusoma neno tusaidie na utusaidie kufahamu nalo. Anzia pamoja nasi hadi mwisho, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaweza kuingia kitabu ni kile cha Yohana 3 mstari wa 16. John chapter 3 verse 16. John chapter 3 verse 16.
Nasema,
Ndio.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
hata akamtoa mwanawe pekee, ili nyamazeni, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Endelea. Bali awe na uzima wa nini?
Milele.
Tunaona Mungu aliweza kupenda dunia, si ndio?
Ndio.
Kisikia dunia imependwa, inapendwa ikiwa empty ama ni watu wakiwa ndani.
Watu wakiwa ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona Mungu alipenda ulimwengu na akatoa mwanawe wa pekee ili kila mmoja atakayemwamini. Na kuamini Kristo tuliona ni kukubali neno lake, kukubali kutembea na neno lake jinsi alivyokusudia. Mfano, ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Waefeso 5:1 tuendelee na hilo andiko. Kitabu cha Ephesians chapter 5 verse 1.
Hivyo mfuateni Mungu
Hivyo mfuateni Mungu
kama watoto wanaopendwa,
kama watoto wanaopendwa. Kwa maana tunaona wakati dunia iliingia dhambini, Mungu aliona, aliweza kutuhurumia, akaona watoto wake wako hapa duniani, akaweza kutoa mwanawe wa pekee ili aweze kufa kwa ajili yetu. Sasa tunaona watoto wanaopendwa, yaani sisi ni watoto wanaopendwa, na kama sisi tunaopendwa tuweze kujitenga na uovu wa kila namna. Endelea na mstari.
mkaenende katika upendo
Mukaenende katika upendo
kama Kristo naye alivyowapenda nyinyi, tena akajitoa kwa ajili yetu,
kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu. Endelea.
sadaka na dhabihu kwa Mungu
Sadaka na dhabihu kwa Mungu
kuwa harufu ya manukato.
kuwa harufu ya manukato. Endelea.
Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe,
Sasa mkiwa kama watoto wa Mungu, katika kitabu cha Efeso 5 mstari wa 3 inasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe. Endelea.
wala uchafu wowote wa kutamani,
Wala uchafu wowote wa kutamani,
kama iwastahilivyo watakatifu.
kama iwastahilivyo watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Usherati wa kila namna usitajwe kwenu, usije ukatajwa.
Kama inavyostahili kwa watakatifu. Endelea.
Wala aibu wala maneno ya upuzi wala ubishi.
Wala aibu wala maneno ya upuzi wala ubishi. Endelea.
Hayo hayapendezi.
Hayo hayapendezi. Mbingu inahuzunika kwa sababu hiyo. Mbingu ikiangalia matendo yetu ya kila mmoja inahuzunika. Ndivyo kwa maana tunasikia hayo yasitajwe kwetu. Endelea.
Bali afadhali kushukuru.
Bali afadhali kushukuru. Endelea.
Maana neno hili mnalijua hakika,
Maana neno hili mnalijua hakika. Endelea.
ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa,
Ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa. Endelea.
ndiye mwabudu sanamu,
Huyo ndio mwabudu sanamu. Endelea.
aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani uasherati ama uchafu wowote usitajwe kwenu.
Amen.
Endelea.
Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana,
Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana,
kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
kwa maana hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Endelea.
Basi msishirikiane nao.
Basi msishirikiane nao. Yaani tuliweza kuangalia katika Warumi, tuliweza kuangalia Warumi 12:1 na aya ya pili tuliweza kuangalia, tukaweza kuona tuweze kutoa miili yetu kama dhabihu iliyo hai inayokubalika mbele za Mungu, ama iliyo takatifu mbele za Mungu. Na tukaweza kuona tuweze kujitenga na namna zote za kidunia. Hiyo ndio kwa maana tunaona katika Waefeso 5 mstari wa 7 ikisema basi msishirikiane nao. Yaani mitindo ambayo inayoendelea pale isije ikatuvutia ama ikatufunganisha pale tukasahau kuna mwito ama kuna kazi ambayo tumeweza kuitiwa hapa duniani ili tuweze kuitekeleza, na Yesu anaporejea mara ya pili tuweze kuenda mahali mbinguni alienda kutuandalia. Ningeomba uweze kuendelea na Waefeso 5 mstari mahali ulikuwa umeachia verse 8, ndio.
Kwa maana zamani nyinyi mlikuwa giza,
Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, hamkuwa mnajua hata hiyo neno, hamkuwa mnajua hata maneno ya Mungu, yaani mlikuwa giza. Endelea.
bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana
Enendeni kama watoto wa nuru,
wa nuru. Basi enendeni kama watoto wa nuru. Yaani nuru ambayo iliyoko katika Kristo. Tukimkubalia hiyo nuru itaweza kutuangazia ndani yetu na tuweze kutembea na hiyo nuru. Endelea.
kwa kuwa tunda la nuru
Kwa kuwa tunda la nuru.
ni katika wema wote na haki na kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia uende na nuru, maandiko yanatafsiri hapa yakisema kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Kusikia uende na nuru ni kuenda na haki na kweli na wema. Yaani kutenda mambo yaliyo mema, unakubali ukweli na unakubali haki. Endelea.
Mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana,
Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Endelea.
wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza,
Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza,
bali myakemee.
bali muyakemee. Matendo ya giza muweze kuyaweka mbali. Kwa maana kama utakubaliana na matendo ya giza, siku itafika na utakutana nayo. Ningeomba uweze kuingia kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 14. Samahani, kabla uende hapo, Ama nitasoma enda kwa Mhubiri 12:14, nitasoma hii mstari wa Efeso 5:10, mkihakiki ni nini impendezao Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyo saa ya giza, bali muyakemee. Mstari wa 12, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12 nitarudia tena, inasema kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena, lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote ambacho unatendea wazi, ukienda sawasawa na neno la Mungu vile lilivyo, hiyo unaenda katika nuru. Ndivyo kwa maana katika Waefeso 5:12 imesema hata kuna matendo mengine, yani matendo mengine yanayotendewa kwa siri, yani ni aibu hata kuyanena. Mambo ambayo yakichunguzwa, yani kila tendo ama chochote ambacho kila mtu hapa, kwa maana mtu anajua yale anayotenda ama anatenda huko kwa giza, ambayo hapendi hata mwingine aweze kuyajua, wala hawezi akataka hata rafiki yake ajue, wala hawezi akataka hata watu wako waweze kuyaona. Lakini hayo yote ulitenda yakiwa kwa giza, siku itafika na yataweza kuwekwa wazi. Kitabu ni kile cha Mhubiri 12 mstari wa 14. Lolote ambalo unalolitenda, ndivyo kwa maana maandiko yanasema ni aibu hata kuyanena hayo maneno. Soma andiko.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi
pamoja na kila neno la siri,
pamoja na kila neno la siri,
likiwa jema au likiwa baya.
likiwa njema au likiwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uliweza kutenda jambo kwa siri, lakini jambo ambalo ulitenda, ulitenda ukiwa unasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo liliweza kunakiliwa na siku ya mwisho utakutana na tendo lile njema ambalo ulitenda, au kutaka mtu yeyote ajue, lakini ulitenda ukiwa na kusudi la kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo utakutana nalo. Pengine no, linaweza kuwa ulilitenda likiwa kwa siri na lilikuwa mbaya. Haukuwa unataka rafiki zako wajue, wala watu wa kwenu hawakuwa unataka wajue. Unaweza kuwa ulitendea hata kwa giza. Unaweza kuwa pale nyumbani unajua mahali wewe umetoka, unajua kuna watu mnaoongea nao, unajua kuna watu mnaotembea nao, lakini kuna wakati unaangalia kama kuna mtu wa kwenu anayekuona, kama kuna mtu anayekuona, lakini jambo ambalo unatendea katika siri, ujue siku ya mwisho utakutana nalo. Kwa maana malaika anakuwa wazi kabisa, yaani kunakuwa kama mchana wakati unapotenda jambo hilo. Ndivyo kwa maana hakuna mwanadamu chochote anachoweza kukitenda Mungu asijue. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo muhimu ni mtu aweze kujichunguza dhamiri yake na katika moyo wake, mahali ameweza kukosea tangia akiwa mtoto hadi mahali huko sasa, uweze kukumbuka dhambi yoyote ambayo umewahi kutenda na uweze kutubu, uweze kujiweka tayari, kwa maana Yesu anarejea mara ya pili. Ningeomba tuweze kusoma kitabu kingine moja, kitabu cha Waefeso 4, kitabu cha Amosi 4 mstari wa 12. Yaani sauti ambayo inaitana inasema, jiwekeni tayari kwa ajili ya kukutana na Bwana. Yaani ujiweke tayari kwa ajili ya kukutana na Bwana. Usije ukastukia Yesu ameweza kurudi na huko umejiweka tayari asije akaya akakukuta haujatubu, bali anashauri hata sasa Tuweze kujiweka tayari ili tukutane naye. Amosi 4 mstari wa 7.
Tena nimeizuia mvua msiipate.
Ehe.
Ilipobaki miezi 3 kabla ya mavuno,
Mstari wa 11.
baadhi yenu nimewaangamiza.
Hiyo huko ni kitabu gani?
Amos 4:11.
Amos chapter 4 verse 11. Jaribu kuenda kama ni 5 mstari wa 12. Nione kama ni hiyo. Ehe.
Maana mimi nayajua jinsi maasi yenu yalivyo mengi na jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa.
Ehe. Ehe.
Ninyi mnaowaonea wenye haki, mnaopokea rushwa na kuwageuza wahitaji langoni wasipate haki yao.
Ehe. Ndio. Endelea.
Kwa ajili ya hayo,
Kwa ajili yayo.
mwenye busara atanyamaza kimya wakati kama huo, kwa kuwa ni wakati mbaya.
Ehe. Endelea.
Tafuteni mema, wala si mabaya, mpate kuishi.
Ehe. Endelea.
Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeomba tuweze kuingia hata kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 17. Ndio.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ehe. Ehe. Tubuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatuambia tuweze kutubu kwa maana ufalme wa Mungu umefanya nini?
Umekaribia.
Umekaribia. Ufalme ukiwa umekaribia, tuweze kutubu ili anaporejea mara ya pili tuweze kumlaki pale mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia na vitu vijazavyo inapita na mambo yake. Hivyo ndivyo Yohana inasema, Yohana wa kwanza 2:15 hadi 17 nasema tusije tukapenda dunia wala ya mambo yanayokaa kwa yaliyomo ndani, kwa maana dunia inapita na mambo yake. Ningeomba tuweze kusimama na wimbo namba 68. Wimbo namba 68. Chorister, tuwekee hiyo.
Tusimame kwa unyenyekevu. Song number 68. Na tusivuke. Umtetee Mungu duniani. Tuimbe. Umtetee Mungu duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao wameketi. Bwana Yesu asifiwe. Hao wameketi, kuna shida ya miguu kweli? Yes. Sawa, weka wimbo.
Umtetee Mungu duniani. Tuimbe.
Umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali za vuma, mwambani pekee ana nguvu, dhambi ikilemea, tusimame, Wa upotovu. Tusimame, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee, pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee kweli itadumu, ijapokawia itashinda. Mwambani pekee pana raha yaishapo tufani. Tusimame, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee, pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wimbo wenyewe unasema itetee kweli itadumu, ijapokawia itashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unafaa kusimamia ukweli hata kama utakawia, utashinda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaweza kupata ombi. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Na kushukuru kwa ukweli ambao umeweza kutujulisha jioni ya leo, na wakati umefika ambao tunaenda kutawanyika kwa ajili ya kupumzika katika vyumba vyetu vya kulala. Tukiamka asubuhi tena, jina lako litazidi kutukuzwa. Naomba zidi kutuisha, tusamehe mahali tumeweza kukukosea, kwa maana wewe ndio unayejua hata dhamiri zetu, mawazo yetu, yale ya kile tunachowaza na zaidi ya yale tunayoyafikiria. Bali tunaomba tutendee kile unaona ni chema machoni pako, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.